Kwa majina naitwa Dickson Kimaro, ni mkuu wa kitengo cha usafishaji na udhibiti wa taka ngumu katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Tuko katika eneo hili la barabara ya Arusha, hasa eneo hili la Mzakwe, lakini tunachoendelea kukifanya hapa ni utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wetu wa serikali kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na vile vile Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya na viongozi mbalimbali ambao mtakumbuka Jumamosi iliyopita tulikuwa mahali hapa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma tukifanya usafi katika barabara hii ya Arusha, lakini eneo hili la Mzakwe. Changamoto ambayo tumeiona kwenye barabara nyingi ni kwamba magari na abiria wamekuwa wakitupa takataka ovyo. Na tulipopita ile wiki iliyopita na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninyi mlishuhudia kwamba kuna chupa nyingi sana za plastiki na mifuko ya plastiki ambayo imetupwa. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kwamba ile eneo ni chanzo cha maji, chanzo kikuu cha maji katika jiji la Dodoma kwa maana ya Mzakwe. Lakini tumeshuhudia leo chupa za plastiki, tumeshuhudia mifuko ya plastiki, tumeshuhudia pampasi, na vyote hivi kwanza vina athari kubwa sana kwenye mazingira. Lakini mbali ya hapo tukumbuke kwamba hiki ni chanzo cha maji, na kunapokuwa na uharibifu na uchafuzi wa mazingira kwenye eneo la chanzo cha maji kunakuwa na athari ya kimazingira, lakini na uchafuzi wa chanzo hicho cha maji ambacho sisi tunakwenda kuyatumia katika wakazi wa jiji la Dodoma. Taka ambazo zinatupwa katika hili nyingine ni taka zingine, wakati mwingine unakuta ni chupa za plastiki ambazo zina kemikali, zina sumu, hizi pampasi ni chafu. Kwa hiyo kwa maana nyingine zinapoingia ardhini na kukutana na chanzo cha maji, wanachafua maji yaliyoko ardhini na ambayo inaweza kuleta athari kubwa sana kwa wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo jambo tulioendelea mahali hapa ni jambo ambalo ni endelevu, lakini utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wetu kama nilivyosema, na wiki iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na leo tulichokifanya tumeshirikiana na wenzetu wa Bonde lakini na wenzetu wa JKT Makutupora. Mmeona tumekuwa na vijana zaidi ya 200, tumeokota chupa za plastiki na mifuko ya plastiki katika ile eneo la bonde la Mzakwe, na mmeona sasa hivi eneo limekuwa ni safi. Lakini cha pili tulichokifanya ndugu zangu ni kusimamisha magari yote makubwa na madogo, mabasi yanayopita hii barabarani, na tumeingia ndani ya basi moja, tumetoa elimu kwa abiria ambao wako kwenye hayo mabasi, lakini nyingine ni kukagua vyombo vya kuhifadhia takataka kwenye hayo mabasi. Tumegundua mabasi makubwa yana vyombo vya kuhifadhia takataka yaliyo mengi, lakini mabasi madogo ambayo yanafanya kazi ndani ya mkoa wa Dodoma tumegundua kwamba hayana vyombo vya kuhifadhia taka. Tulichofanya ni kwamba yale ambayo tumegundua hayana vyombo hivyo, tumechukua hatua ya kuwapiga faini 50,000. Ni faini nasema ni 50,000 mpaka 300,000, lakini wengine tumewapiga shilingi 50,000 iwe kama ni fundisho. Lakini tumeingia ndani ya vyombo kuelimisha abiria kujiepusha na kutupa takataka. Hili jambo litakuwa ni endelevu, lakini hatuishii hapa tu, tutakwenda kwenye barabara zetu zingine, lakini kushirikiana na taasisi mbalimbali, TANROADS, wenzetu wa Scout, UVCCM, kwa sababu bado chama wanatuunga mkono sana katika hili jambo, kwa maana ya barabara ya Arusha hii, barabara ya Singida, barabara ya Dar es Salaam na barabara ya Singida. Kwa hiyo Jumamosi ijayo tutakwenda barabara zingine, lakini nitoe wito tu kwa abiria wanaopita na wanaosafiri katika barabara zetu ndani ya jiji la Dodoma kujiepusha kabisa na tabia ya kutupa takataka, lakini na vyombo vyote vya abiria viwe na vyombo vya kuhifadhia takataka. Lakini kwa kweli niseme kwamba niwashukuru wenzetu wa JKT, niwashukuru wenzetu wa Bonde, na tutaendelea kusimamia hili jambo kwamba linaendelea kuwa ni endelevu.